Ebana, Rayvanny Vanny Boy ameweza kuachia ngoma ambayo ameshirikisha Diamond Platnumz, Harrison pamoja na yeye mwenyewe binafsi katika ngoma hiyo. Lakini pia producer aliyefanya ngoma hiyo basi ni S2kizzy. Basi Chin Bees baada ya ngoma hiyo kuachiwa akaja kushuka katika uwanja wa comment akaandika kwamba Nesa Nesa ni idea yangu tuliofanya years back na umegoma nisitoe bila wewe. Alafu leo unaachia wimbo unaitwa Nesa Nesa. What if bro? And au ndio dharau? Akashuka tena akasema kwamba da we jamaa mieyusho sana. I say mbona Nesa Nesa tena bro? What if bro? Do we jamaa unadharau sana. Kwa hiyo ni mmoja kati ya comment ambayo inaleta mtafaruku katika swala zima la ngoma hii mpya kwake Rayvanny, Diamond Platnumz pamoja na Harrison kutoka huko South Africa. Pia Nesa Nesa ni moja kati ya idea ambayo Chin Bees anasema kwamba ilikuwa ni idea yake, lakini pia ameweza kuzuiliwa na Rayvanny kutokuitoa mpaka pale atakapokuwepo au atakapokuwa tayari. Nesa Nesa ni moja kati ya idea ambayo inakuwa ni idea ya pili ambayo Rayvanny anakuwa anapata lawama kupitia idea hizo. Ngoma ya kwanza ilikuwa ni ya Baddest 47 pamoja na yeye Rayvanny. Ngoma hiyo ilileta tena mtafaruko humo ndani, na baada ya muda mfupi basi Baddest aliamua tu bana, okay, kama ameamua ngoma hiyo basi isitoke, mimi nisiwepo, okay, it's fine. Maana Baddest 47 alitolewa akawekwa Harmonize, na baada ya ngoma hiyo ilifika tu ikaanza kufanya vizuri katika mtandao mbalimbali. Baddest naye akaibuka na kuonyesha baadhi ya chat ambazo chat hizo ziliweza basi kuthibitisha kwamba inawezekana kwamba Rayvanny alimremove Baddest kwenye ngoma hiyo. Na baada ya muda mfupi basi ngoma hii ambayo basi imetoka tena Nesa Nesa basi imeleta tena mtafaruko ule ule kwamba idea zimekuwa zikiwa zinaleta shida, idea zimekuwa zikileta mtafaruko. Chin Bees ni moja kati ya star ambaye alifanya vizuri kwenye mwaka 2017, 18, 19 mpaka mwaka 2020 kupitia mziki wake wa trap music, na huku akiwepo anazidi kuachia vionjo vikali, watu wakiwepo wanampenda. Kwa mfano kama idea ya Nesa Nesa, pia Nesa Nesa ngoma ni ngoma ambazo Chin Bees alishawahi kuachia katika kipindi cha nyuma. Sijajua kwamba alikuwepo ana idea nyingine tena ambayo ya Nesa Nesa ambayo alifanya na Rayvanny Vanny Boy. Itambulike kwamba katika studio ya S2kizzy kuna mwaka ambao Rayvanny kupitia biti ya Tetema na Rayvanny alishawahi kuthibitisha na kusema kwamba ile biti ilikuwa ni ya Mwana FA, na yeye ndio aliweza basi kumchukulia ile beat kutoka kwa S2kizzy, na baada ya muda mfupi basi akaamua basi beat ile iwe ya kwake kulingana na kwamba beat ilikuwa kali. Baada ya hapo basi ngoma tena iliyoleta tena lawama ni ngoma ya Sensema, na hii hapa inakuwa ni ngoma ya tatu baada ya kuleta lawama. Idea zimekuwa zikileta lawama kwa muda mrefu sana. Rayvanny sijajua changamoto yake ni nini mpaka kwa hivi sasa hajaweza kuweka wazi kwamba ni nini ambacho kimekuwa kikimsumbua mpaka watu wanajua kumlalamikia. Kwenye idea ya kwake na Baddest ilileta shida, hii hapa idea tena nyingine na Chin Bees imeleta tena shida. Kwa hiyo ngoja tuone kwamba Rayvanny atasema nini kuhusiana na mambo haya ambayo yamezidi kumkabili. Na katika karia ya mziki ni kama Rayvanny vile anataka kupigwa teke na kulingana na ngoma ambazo amekuwa akizitoa. Yaani kitenesi anachokirusha basi kinadunda kwenye matope. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.